Unajua mafundi wengi wanakuwaga waongo sana, mafundi nguo especially. Yani unaweza ukapeleka nguo yako, yani fundi nguo da, tunauliza fundi mkweli ni kinyozi peke yake?
Mimi hapo kwa sababu sijanyoa nywele, lakini nimesema ni kweli.
Fundi anasema kweli.
Kwa sababu gani?
Kwa nini wanasemaga hivyo watu kwamba fundi wa kweli ni kinyozi?
Kwa sababu ukishafika pale wewe nataka kunyoa, haya kaa hapo, nataka mnyoa gani? Kipara au nataka panki? Unanyolewa panki lako kama hapa, bana, hapa weka hivi vizuri, hapa hizi nywele zipunguze, hapa ziweke hivi, hapa niwekee wei, hapa niwekee kiduku.
Unaondoka.
Unamalizana naye unasepa. Umenielewa? Tofauti na mafundi nguo, umepeleka nguo yako kwa fundi mama, unaitaka shughuli tarehe Jumapili, umeipeleka Jumatatu, mpaka inafika Jumapili unakwenda pale asubuhi majira ya saa 4 au 7 unakuta ndo kwanza kile kitambaa eti kakitandika atakaa kati. We fundi, shughuli jioni saa 12. Sasa hivi unataka ukikate.
Namalizia tu hapa dakika moja.
Eh? Bwana namalizia tu nikamwambia, ningekuwa naitaka nani kwa kuchelewa ningeileta jana Jumamosi usiku tena, afu leo ndo ngone nimeita toka Jumatatu, una wiki nzima kitambaa na umeniambia kabisa wakati nakwambia hii shughuli ingo na shughuli Jumapili. Una nguo asina nguo, nitaipata mapema utaipata. Ah, leo kuliko nakuja hapa na kutendo kwanza unakata kitambaa. Hiyo shughuli mwisho wa siku katika kuambia naambia na maneno nakwambia bwana kama unaona vipi basi chukua kitambaa chako ondoka nacho. Ah, hizo nazo kauli za kumwambia mtu. Tayari ushamtibua tayari nywele, kashaenda saluni mtu umemtibua nywele zake. Alafu mwisho wa siku unamwambia watu chukua kitambaa chako ondoka nacho.
Ondoka.
Kwa hiyo nikavaa kitambaa. Kama ningekutaka kuvaa kitambaa singekuja kwako.
Yes.
Tabia hiyo inanikera kweli ya mafundi. Tena nikera kweli kweli. Ndio maana wakati mwingine nafiaga tu bora mtu uende dukani ukatafute lotion kabisa uitupie.
Kwa hiyo
Lakini habari ya mafundi hii hizi tena hizi sare sare hizi ndio zinatukosti kama nini.
Sana.
Mtu umeletewa kitambaa cha sare, wakati mwingine mtu sare labda umechelewa kukata, unamfuata fundi express, bei gani? Shilingi 20,000 au shilingi 15,000. Simple tu gauni. Anakubali vizuri fast, nenda. Anakuambia njoo saa 12, namalizia tu hapa. Saa 12 shughuli saa 1. Unaenda pale, mwisho wa siku unaondoka nguo haijanyoshwa, mama overlock haijapigwa, basi limradi tu tashtiti kasheshe fujo mtindo mmoja. Wajirekebishe mafundi nguo.
Yes. Hapa tunaongea kwamba kwa sababu umesema kwamba fundi wa kweli ni tunasema fundi wa kweli, je, fundi wa kweli ni kinyozi kwa sababu unaenda pale unakaa unanyolewa nywele. Lakini pia unajua inaweza ikafika ukafika pale kwa kinyozi pia ukakaa ukamwamini akunyoe nywele alafu ukaja ukakuta vitu vya ajabu pia umenyolewa pia. Nalo yani yote yanawezekana.
Sasa inategemea umemwelekezaje.
Lakini subiri nikwambie fundi wengine waongo,
Mimi nakoma hapo hapo, siondoki mpaka unike safi kichwa changu.
fundi hasa kasha kupiga kipara unakuweka sawa vipi?
Atakupiga kipara utaamini.
Umesema unataka panki, umesema unataka kiduku.
Kama kipara nimeshasema kipara, naambia kipara.
Iko kiduku sasa umenyolewa, yani
Umetolewa kilikuu.
ndio iko sasa unaona kurekebisha gani? Mwingine fundi waongo ni fundi furniture. Yaani fundi furniture yule mtu kabisa mmepanga nakuja kuchukua labda kitanda siku fulani atakuwa amekamilisha. Sasa si pale ana kazi nyingi, yani unafika pale hamna cha kitanda, hamna cha nini, ndio kwanza yani vurugu, yani jamani fundi furniture. Lakini I think kwa mafundi ambao wanaongoza kwa kunani, kwa kudanganya watu ni fundi nguo. Yaani fundi nguo ndo ambao Najma, why do you think watu wanasema kwamba fundi wa kweli ni kinyozi?
Yaani wewe acha.
Mi nataka niende kwenye kitu ambacho nyinyi mmeenda kuongea kuhusu kulinganisha yani. Yaani nilikuwa nacheka sana kwa sababu na imagine watu wanavyohangaikaga, anachukua mshono Insta, ana screenshot anampelekea fundi akiamini fundi anaweza. Wewe screenshot mshono wa Boke ukampelekea fundi Boke aliovaa kwenye Malkia wa Nguvu, alafu utegemee ule mshono atashona fundi, unakuja unakuta vitu vya ajabu. Mafundi wa nguo jamani wanaongea sana, they talk. Hey. Sasa ukikutana na fundi anayeongea sana, haina shida hapa hapa na kumaliza haraka sijui nini, ujue atakuharibia. Lakini fundi, mimi zamani nilikuwa nanyoa wakati niko shule, nimetokea niko sekondari, yani naanza form 1 mpaka namaliza nilikuwa nanyoa nywele. Kwa kweli ukifika pale, nakumbuka fundi kinyozi wetu sisi alikuwa kama hawezi kunyoa unachokitaka, anamwambia fundi kinyozi mwingine, huyu ndo vizuri, ndo anaweza kukunyoa vizuri. Kwa hiyo fundi anayekunyoa ukiwa pale akimaliza kama hujapenda anaweza akakurekebishia kama inarekebika.
Kama inarekebika. Mimi nimesoma Makongo for 4 years, so nilikuwa nanyoa nywele. Sawa, so kwa miaka 4 yote nilikuwa naenda kwa kinyozi ananinyoa nywele. And kwa kusema kweli, for all the 4 years ambazo nimenyoa nywele wakati nasoma Makongo, sikuwahi kulalamikia kinyozi kwamba hapa hujanifanyia haki au vipi. Natoka zangu nyumbani, najua nywele zimeota, natakiwa nikanyoe, naenda pale ananinyoa zangu vizuri, naondoka na kiwei cha hapa na pale cha nini cha kudamshi kidogo, ananinyoa zangu Vizuri, naondoka zangu naenda shule Jumatatu.
Ndio.
Yani sijawahi kuwa na complaints kwa sababu kinyozi yuko pale. Unaenda unakaa kwenye kiti anakunyoa unaondoka. Labda ukute kuna foleni usubiri akunyoe uondoke.
Yeah.
Hamna kusema kwamba yani ni labda useme kwamba kuna style, maana siku hizi watu wana style, wanaenda kwa kinyozi wana style fulani. Labda unataka style fulani akunyoe huku abakize katikati, labda kazidisha sana au kafanya nini. That happens, sawa. Lakini sio, huwezi kucompare na mafundi wengine ambao tena worse, yani worse comes to worse, huo umeshampatia pesa.
Ai.
Yani ndo utaimba haleluya.
Yaani utalia kwelikweli.
Maana atafanya haraka haraka tena.
Mimi nina nguo mpaka leo nilivaa siku hii moja kwenye kitchen party ya rafiki yangu anaitwa Joa. Mpaka leo sijaivaa, ndio iliingiaga white party, white party. Nguo nyeupe bibi sina. Nimeenda kwenye maduka sijapata saizi yangu. Maduka ya Kinondoni pale nikali sijapata saizi yangu ambayo naitaka nyeupe. Ndio nikaenda kwenda kununua satini yangu moro nani ziliingiaga zile nini diamond nyeupe bibi, nikampelekea fundi mita 3 anishonee shono. Shono hilo niliona kwa Isha Mashauzi, nikalipenda, nikachukua shono lile nikamwambia fundi nishonee hivi.
Joho.
Mama, utafikiri nilikuwa naenda kuimba kwaya.
Joho.
Alimshonea ile sketi na blouse. Toka siku hiyo sijaivaa na nimeshaigawa.
Pole sana. Pole sana. Lakini watu wengi wametutumia maoni mengi sana unajua kupitia Facebook, na watu wengi wametutumia maoni mengi sana kupitia Instagram. Wanasemaga kwamba hatusomagi maoni sana, ni kwamba muda jamani unakuwa sio nani. Lakini leo nataka nisome maoni yenu ambayo umetutumia. Sasa kupitia Instagram, Rashida Zaina anasema visa vya majirani. Naona imegusa watu sana visa vya majirani. Rashidi Zaina anasema umbea, kuna ambao badala ya kufanya yao wanaangalia umekula nini, umevaaje, yani kila ufanyalo wanakuwa wanataka kuona, wanaboa sana. Lakini official Triple J anasema issue sio mafundi. Hii kuongelea kuhusiana fundi wa kweli ni kinyozi, issue sio mafundi, issue wateja. Huyu atakuwa fundi huyu. Sometimes maana fundi ukiona anakuzungusha ujue bei aloitaka wewe umelialia. Kwa hiyo mafundi wengi nao wanaringa hapo, sababu mimi naona pesa fundi akiwa anataka 15,000 wao unasema umpe 10,000. Kwa hiyo hapo unajua anaanzaje kukushonea kwa wakati. Kitona Cosmas anasema fundi mkweli ni kinyozi tu, na pili ni Boke kwa kusema ukweli, nakumbuka wakati anakuja kwa jirani yangu. Anasema Boke asema ukweli, nakumbuka wakati anakuja kwa jirani, yani mpenzi wake alivyokuwa anaenda. Sandra Ngaleni 88 anasema kweli bwana, fundi wa kweli ni kinyozi, sababu hawezi kubaki na kichwa chako. Lakini fundi nguo pia huwa wanataka pesa kote kote. Kwa hiyo unakuta anachukua nguo yako huku amechukua nguo ya mtu mwingine, ndio hiyo kwamba amechukua nguo huku amechukua nguo huku, matokeo yake anashindwa kuzishona kwa wakati. Lakini D-Boy Designer anasema hapana, fundi kinyozi unaweza ukamwambia akunywe mtindo fulani, kumbe hawezi, ila kwa kuwa anataka pesa naye anakunyoa. Ndio hichi tulichosema kwamba watu wanaenda wanakaa pale, alafu fundi utakuta nataka kiduku hiki, alafu unanyoa kile, unanyoa nini kiruku.
Na wapenzi nao.
Kiriku. Official MC Young Smart TZ anasema fundi mkweli sio kinyozi. Fundi mkweli ni kala kana kinyozi. Jamani sijaelewa kwa kweli.
Anataka kumtaja fundi wake hapa.
Karakana. Karakana si ni magari au?
Sandra Ngaleni anasema mimi bwana na kitu kinachonikera, majirani wetu wanapenda kufuatilia.
Anajipromote mwenzangu.
Yaani huyu anaongelea kufuatilia, lakini Deo Electronics anasema tabia ya kuombaomba kila saa pia inakera. Vincent wa Kigoma anasema Daboke. Huyu naye anauliza maswali ambayo sio for real. 95 anasema kupangia jinsi ya kuvaa, nikienda kuoga niende na dera na alifunga kitenge na watenge. Jamani, naomba mkiandika comments tafadhalini, naomba muandike vizuri ili tuweze kuzisoma vizuri. Maana unaweza ukaandika comment huko ukaandika tu si bure tukasoma hapa hewani afu inakuwa sio sawa. Tunaenda mapumziko, mtukati ndio inafuata. Kama una tatizo la fibroids au unataka kujua kuhusiana na tatizo la fibroids, tukirudi mtukati tutakuwa na daktari, tutaongea na daktari live kabisa kupitia simu, alafu atatuelezea kuhusiana na ugonjwa huu wa fibroids.